Karibu tuzungumze na Sakho wa Simba, atuambie tu wanakwenda kwenye dabi ya Kariakoo, fainali ya Ngao ya Jamii hapa jijini Tanga. Anaiona kama dabi ya namna gani, mchezo wa aina gani, ushindani upoje kwake, lakini je, uhakika ubingwa unachukua? Karibu Sakho, habari yako?
Salama habari yako?
Mzima?
Mimi mzima kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda. Naam.
Mmetinga fainali,
Tulikuwa tunajua kwa sababu hatuwezi kusafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mkwakwani Tanga tusitinge fainali. Fainali tulikuwa tunahitaji, na ndio maana tuliwaambia wenzetu wa upande wa pili kwamba tunakuja sisi ambao tunahitaji ile kombe kutoka kwenu na tunahitaji kulichukua ile kombe. Ndio maana tukamwambia Azam, wewe jidondoshe. Jidondoshe, sisi wale Singida tutapita nao. Ila kidogo ametuletea ugumu, Singida ametuletea ugumu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu mkubwa tumepata ushindi wa matuta. Ila tunawaambia kwamba gemu iliyokuwa inatakiwa iwe fainali ilikuwa ni hii ya Simba na Singida ndio ilikuwa inatakiwa iwe fainali. Ila kama tunaenda kucheza fainali na Yanga Otopolo, hiyo dakika 90 haziishi, tutakuwa tumeshamaliza game dakika 90 hiyo hiyo, hatuwezi kuongezewa muda wa kwenda kupiga matuta. Naam.
mchezo unaisha mapema,
Tunamaliza mchezo mapema. Wao wametuchelewesha kwa sababu wao nao pia wamesajili vizuri, wako vizuri Singida, kwa hiyo wametuchelewesha, lakini na imani kwamba hawa Yanga hatutacheleweshwa. Yaani dakika za mwanzoni tu watu watakuwa wameshatupia magoli, tunashangilia, tunajiandaa kuchukua Ngao ya Jamii, kuondoka nao kwenda Dar es Salaam. Naam.
Mnajitamba.
Tunajua kwa sababu hawatusumbui akili, mchezo wao tumeuona ukoje, tunajua. Kwa hiyo kinachojili hapa ni sisi kumalizia tu kazi, kwamba kazi tumeshaiona kwamba wamefanyaje mchezo wao, na sisi mchezo wao tumecheza kwa nguvu na jasho. Tumeuona mchezo wa kwetu sisi kwamba wale Yanga watusumbui, dakika 90 hizo tunamaliza na game tumeshamaliza, tunanyanyua kikombe, watukabidhi Ngao ya Jamii, turudi nao nani, turudi zetu Dar es Salaam.
Unaenda kuwa mchezo mgumu sana. Dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa mechi rahisi.
Kwa wachezaji waliosajili si hawana quality mkubwa mimi wa kuniogopesha. Mimi aliokuwa ananitisha zaidi pale Jangwani ni Nabi pamoja na Mayele. Wale watu wameondoka, hawana cha kunitisha kabisa Yanga. Mimi nawahakikishia kwamba ukuta tuliokuwa nao sisi ni mzuri. Pale katikati tunao wachezaji wazuri kabisa ambao yani tunajua kabisa kwamba tuna uhakika pasi zinaenda zinavyotakiwa. Tukiangalia pale mbele kuna watu ni vibelenge wanazunguka huku na kule huku na kule ili mradi wapate goli. Tunakwambia hivi mapema kabisa Simba inapata goli. Hii dabi haitakuwa ngumu sana kwetu sisi kwa dabi ya kesho kutwa Jumapili.
Kwani mchezo rahisi kwenu?
Itakuwa mchezo rahisi sana sana sana. Haijawahi kutokea.
Wao walikuwa wanawatamani kama vile mmewafuata sasa.
Yaani wao walikuwa wanaombea sisi tufungwe na Singida. Sawa, ili wakamfunge vizuri Singida kwa sababu si ndugu yao. Umeona sasa haijawezekana, akamwambia sisi tunakufuata wewe. Wewe sisi hatuna haja na Singida. Singida sisi ni mtoto tu kwetu, hatuna haja naye. Sisi tuna haja na wewe. Wewe ndio unashikilia kombe. Tunakuonyesha sisi tumechukua kombe mbele yako, tumechukua kombe Kigoma, sawa, tumeshazoea kuchukua kombe kwake. Na hii ya kesho kutwa Jumapili tunachukua kombe kwake. Yaani Yanga hana usumbufu wa kumsumbua Simba hata siku moja.
Mbali na mfumo kubadilika kwamba michuano hii safari hii inaanzia nusu fainali mpaka fainali. Misimu miwili nyuma iliyopita mlikutana naye mara mbili mfululizo akichukua.
Yaani hapa walichokifanya TFF ni jambo moja la maana sana. Kwa sababu na sisi kama hivi tumecheza game ya jana, sawa, tunaangalia kwamba ni kocha anaangalia wapi ni legalega mpaka watu tukapelekana kwenye matuta. Sasa hii imekuwa nzuri zaidi. Tofauti na ile ya titi for tati, mmetoka kwenye Simba Day, kwenye Yanga Day, mnakuja mjajipanga vizuri wanakupiga. Sasa hii imekuwa nzuri zaidi. Umeona bana. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba kikosi tulichokiingiza juzi wakati tunacheza na wenzetu hao Singida, ina maana tumeshajua hiki kikosi tunaanza kipi ambao kitatuletea mafanikio mapema.
Nani ambao ataingia ili atuletee mafanikio mapema zaidi? Ni Baleke aanzie nje au Kibu Denis aanzie nje, nani Moses Phiri aanze ili atuletee matokeo mapema au aanze nani? Kwa hiyo tunachoangalia sisi ni kitu ambacho ni nani ambao ataanza kwa ajili ya kuimaliza game mapema, na game nakwambia itamalizika mapema sana kuliko maelezo yoyote. Si wale kipindi cha kwanza sisi tunamaliza mapema kabisa kipindi cha kwanza tunamaliza shughuli.
Shukrani sana.
Asante sana.